الدعاء ومن أحسن إلينا ومن تركنا وحاطت به شفاعة قلوبنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ولمن قصدنا هذه القراءة لأجله وسببه وأنت أعلم باسمه ونسبه وأصوله وفروعه وحواشيه. اللهم اجعلها فداء لنا وله من النار. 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 اللهم اجعلها فداء لنا وله من النار ومن عذاب القبر ومن أهوال يوم القيامة. واغفر له وارحمه وجمعنا معه في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك أنت الغفور الرحيم، جواد كريم رؤوف رحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ثبتهم بالقول الثابت جميع المؤمنين. اللهم ثبتهم بالقول الثابت جميع المؤمنين. اللهم ثبتهم بالقول الثابت جميع المؤمنين ومن عذاب القبر ومن أهوال يوم القيامة. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واجعل اللهم في قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور والبهجة والحبور والمغفرة على أهل القبور، إنك ملك رب غفور رحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين.
الصلاة والتحية والتسليم والحمد لله رب العالمين. آمين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك ونتبنا يا وهاب. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا تواب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا.
Wana mambo yao, wana mipango yao, wana taratibu zao. Sasa hizi ni moja katika taratibu zetu sisi watu wa Kibambe kidogo huku, na tukiingia katika mambo ya kitwarika. Kwa hivyo tutastahimilia kwa hili inshallah, kwa sababu ndio taratibu zetu na Mtume katuambia hivi, katukubalia. Kwa hivyo tumechukua muda huo kwa sababu ya hiyo na tukio lenyewe lilivyo. Kwa hivyo tunakuombeni radhi kwa hilo. Baada ya hapo, nasema kwamba shekhe wetu, mzee wetu kaondoka, lakini kilichoondoka si Shekhe Ali, imeondoka mtu.
Tumsalie Mtume. Sallu ala Rasuli Muhammad.
Imeondoka ilmu, ilmu ndio iliondoka, si Shekhe Ali. Na shekhe akamwambia Qur'an kaisema sana, na shekhe yake alikuwa alhamdulillah kaisomesha sana Qur'an sana. Alikuwa anaamka saa 2 mpaka saa 8 za mchana, hadi anywi anasomesha. Tumsomee Mtume.
Allahumma.
Mimi takriban kila ninapokwenda nyumbani kwake Shekhe Ali au anapokaa, basi namkuta na mambo mawili siku zote.
Hili kazi yake ilikuwa hiyo na nyingine, mpaka alimalizika ile kwamba hawezi. Basi tena ndio wanafunzi wakasema, jamani, yeye basi. Kwa hivyo tuseme kwamba aliondoka si Sheikh Ali, lakini ilmu ndio imeondoshwa, na Mwenyezi Mungu anaondosha ilmu kwa kuondosha wale wanachuoni.
Wanawachuoni.
Kwa hivyo ule msiba ujue hivyo. Lakini sasa nini cha kufanya? Na sisi tusome jamani, kusoma ni muhimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin.
Wa Muslim.
Tena akaisema kwa maksudi, asingesema muslimi peke yake, akaiongezea wa muslimati kwa kuitilia nguvu kwa maksudi. Sote tunatakiwa tusome. Takia umepata fahamu zako mpaka unaingia kaburini, wewe kazi yako iwe kusoma tu basi, na kusoma kwenyewe ilmu yenye manufaa, si kitu kingine. Kwa hivyo Sheikh katuachia hilo, kwa hivyo na sisi insha Allah, ili kwa kumkumbuka yeye ndio tunafuata zile nyayo zake. Kwa hivyo tutafuteni madarasa jamani, tusomeni, tusomeni. Na kusoma kuna hali nne. Kuna msomaji yule mwalimu, kuna wanaosomeshwa, kuna msikilizaji. Zote hizi ni njia, na iko na ya tano, wengine wanasema kun muallima au mutaallima au mustami'a wala takun rabia fatuhba. Lakini wengine wanakwenda mbele, wanasema kun muallima au mutaallima au mustami'an au muhibban wala takun khamisa, usiwatano. Basi angalau kule kupenda penda tu, ukakuta watu wanasoma na wewe ukafurahi, si jambo dogo. Ukamkuta alimu ukaenda kumwamkia ukamfurahia, si jambo dogo. Hivi ndio tumekuwa na sisi tunafuata hizi nyayo za Sheikh. Kwa hivyo ala kulli hali, hayo nataka niseme kidogo, na baada ya hapo nataka nitoe shukrani nyingi sana kwetu sisi sote hapa. Takia Sheikh anaumwa, tumekwenda hospitali, tumesaidiana nyumbani hivyo mpaka Mwenyezi Mungu kamfitari, tumesaidiana kihali kimali mpaka tumefika dakika hii. Kwa hivyo insha Allah, kubwa ni mshikamano wetu katika kumwenzi Sheikh. Na kwa kawaida wengine mzee akishakufa ndio kishakufa. Hapana, tunatakiwa sisi ndio tunamwombea dua kila siku, na ikifika mwaka kwa siku kama ile ambayo amekufa, basi pia kwa tunamkumbuka, ndio ile tunaita haul, maana yake ni mzunguko wa mwaka. Kwa hivyo si vibaya tukamfanyia kitu kama hichi, tukamkumbuka kwa pamoja, ndivyo tunapokwenda tutakuwa tunamkumbuka na ndio tutapokuwa naye pamoja inshallah. Kwa hivyo nafikiri baada ya hayo niseme tena, natoa shukurani za dhati kabisa kwa ushiriki wetu kwa pamoja, na inshallah tuwe pamoja kwa mengine na mengine na yote na yote, si yeye tu na wengine wote biidhnillah. Tuseme inshallah.
Insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.